Bokota, bokota, bokota. Bokota, bokota. Ya jana ilikuwa sherehe ya kina mama duniani, ila tulikuwa kwenye msiba, tukupata muda wa kuwapongeza wa mama zetu, ila leo nitakwenda kuwapa hongera wa kina mama duniani nzima. Ya jana ilikuwa siku yenu, maana jana ilikuwa sikukuu ya wanawake ulimwenguni. Ya kwa hiyo nakwenda kuwapa wakina mama wote Happy Women's Day kwa wakina mama wote. Ya leo hatutakuwa na dakika nyingi, tutakuwa na dakika 30 tu. Kwa hiyo katika hizi dakika 30 hapa tunakwenda kutoa shukurani zetu kwa wale watu ambao waliojitolea. Kipindi kile tulitoa fundraiser yetu kwa kuwa tukikusanya pesa za kwenda kusaidia Uvira. Kwa hiyo nitakwenda kutoa shukurani kwa wale ambao waliochangia ile kidogo ambao waliochangia, na ile kidogo iliyopatikana kweli ilienda Uvira na ikasaidiza baadhi ya wale wakina mama, na wale wakina mama wameshukuru sana, wamesema muendelee kuwa na moyo huyo, na ni vizuri kumsaidia mtu pale anapohitaji msaada. Ya kwa hiyo kufatana na fondation yetu ya hii ya Mvirabondo Orphans Foundation, ya kwa siku ya jana tulikamilisha kila kitu, kwa sababu kufatana na liste jana tuseme hizo zote siku tulikuwa tukisajili, tulikuwa tunaenda tunatafutisha watoto mayatima wale ambao wako mkazi ile za ukweli za kimayatima, sio eti kwamba mtoto juu mamake kaolewa na wengine mtu aitwe yatima, no. Kwa hiyo tuko na liste hapa, najua mkiangalia kwenye posti zangu mtaiona hiyo liste, ndio yenye kwa hapa. Sijui kama hapa itakuwa inaonekana. Tuko na liste hii hapa. Kwa hiyo fondation yetu sasa hivi tuishakuwa na watoto 40. Na hawa watoto 40 ndo tutakuwa tuko tunabaporte gara, maana tutakuwa tunabasapoti. Ni watoto yatima, habana bazazi. Na mwa watoto yatima tutakuwa tunabalipia masomo, tutakuwa tunabanunulia uniforme, tutakuwa tunabanunulia makae na tutakuwa tunabasaidia na chakula. Kwa hiyo mwana Facebook na ndugu zangu na marafiki zangu kwenye Facebook na wale ambao wanakuwa wakinifuatilia, itakuwa ni vizuri sana. Najua sisi ambao tuko huku Maulaya tuna bahati tofauti na ndugu zetu waliobaki kule. Kwa hiyo tuwe tunakuwa na ule moyo. Kipindi unaona mtu anaweka kitu kama fundraiser ama mtu anafanya kitu ili juu ya kusaidiza watu, ni vizuri tunakuwa tunajitolea. Unatoa hata dala moja unachangia, dala mbili unachangia. Hakuna eti kwamba kama mimi hata utoe dala yako 10, 20 haitanigeuza kitu, nitakuwa vile vile kama gisi tunakuaga. Lakini kipindi mtu unajitolea ile dala 10, dala 5 itakwenda kusaidiza. Na hao ambao wanakwenda kusaidizwa sio tu kwamba ni watoto wa nchi zingine, ni watoto wa pale pale nyumbani, tena ndugu zetu tuseme, kwa sababu wale wote mayatima pale tutawaita ni ndugu zetu, kwa sababu sio wao waliopenda wazazi wao watangulie mbele za haki. Kwa hiyo ndio hivyo, na gisi venye tulipata hiyo liste ya watoto 40 ilibidi tufanye recensement, na recensement yenye tulifanya naona mtaenda kuona batoto wenye tulisajili mwiyo liste 40 ndo haba. Tukafanya recensement, kila mtoto banamrecense na banamupiga picha na anapewa nimero yake matricule.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji ama ndugu naye nifuatilia hapa kwenye live, hii ndo fondation yetu ambayo tunaifanya, tuko tunakwenda kuifanya pale Uvira. Hii fondation inalenga sana kuwasaidiza watoto yatima na kuwasaidiza wanawake wajane wale ambao wasiojiweza. Ya juu hii fondation inaitiwa Mvirabondo Orphans Foundation. Najua hii fondation ilikuwa ikikongoa pesa juu ya kusaidia ndugu zetu wa Uvira, na ile pesa ambayo tulioipata tuliokongoa ilikwenda ilisaidiza na tukakuwa tumeweka maprove. Kwa hiyo nitaomba sana shukurani kwa wale wote ambao waliojitoleaga na wakachangia na kwenda tena kuwashukuru. Ya pointi nyingine ambayo nitakwenda kuongea ya ni kufatana na live zangu ambazo zemeni niko nakuwa naenda siku hizi. Nakumbuka hapa wandugu watazamaji, nilikuwa nimewaambia eti kwamba tutakuwa live sijui juzi jana, lakini hatukubahatikiwa kuwa live kwa sababu tulikuwa na msiba, na gisi tulivyokuwa na msiba, msiba wa kutupa muda wa kufanya nini, wa kufuatilia ama wa kukua na ule muda wa kusema eti kwamba mtu utaweza ukaenda nani, utaweza ukaenda live na ukapita unapata ile nguvu ya kwenda live.
Happy Women's Day. Kwa hiyo nitaomba sana.
Yeah. Lakini hivi tunarudia tena live. Live tutakuwa tunaifanya ikiwezekana hata kwa wiki tutakuwa tukifanya mara tatu. Ya, sasa tena nikapenda kusema najua kwa ule yoyote aliyefuatilia mada zangu za nyuma ama live zangu za nyuma, nitapenda kuuliza swali kwenye live zangu, ni wapi mimi niwahi kutaja jina la mtu ama nikawahi kutaja jina ya familia fulani kwenye live zangu? Kwa hiyo ndugu nitapenda kuambia hivi kwa sababu umeshatuma sasa hivi inakuwa kama watu wanne ama watano waje wanifate wanishaurie, sijui eti kwamba live zangu kulenga wewe. Kitu ambacho mimi nitakwenda kukuambia ndugu yangu ama kijana, mimi sina time ya kufuatiliana na wewe. Cha kwanza, hauko niveau yangu na kushinda miaka, niko mkubwa kwako. Au yafanyaga kitu Afrika kama vitu wenye mimi nishafanya, na hauna kitu hata hapa Ulaya. Ukingane kala mnyumba kupanga, hauna nyumba, hauna nini, niko na kwangu mimi. Kwa kitu kile nitapenda nikuambie kijana, sina muda wa kukaa eti mimi. Kwanza mimi na watu ikae state moja. Mimi niko nakaa Illinois, wewe unakaa Texas. Sasa aje mimi nitaenda najua ama mimi nitaenda na kusema wewe mtu ambaye unakaa Texas. Na ndio maana nilipenda niiseme hivi nikiwa live. Mimi naikaa huku Rockford, sikai wapi, sikai Texas. Kwa hiyo kama live zangu ama pointi zangu ambazo mimi nakuaga nikichagua niziweke kwenye live zinakuaga zinakuumiza ama zinakuaga zinakuwa zinaongelea issue za mko mnakuwa mnaishi ndani ya familia yako. Eh bana, unatakiwa kubadilika. Unatakiwa kubadilika, tafuta njia nzuri ambayo utakuwa hemo. Mimi sina issue na familia yako, sina issue na wewe, na siwezi kufanya bifu na wewe, uko mtoto mdogo tu. Siwezi kufanya bifu na wewe. Unaona? Wala mimi sitegemee eti kwamba sijui niuze nguo ama niende nirangue sijui kama ni tunini niuzishe eti njoo nigeuze maisha yangu. No, no, no. Mimi nafanya business zingine ndugu yangu. Na ukitaka nitakuonesha business zenye nafanyaga. Ni siku hizi tu corona gisi inasumbua. Mwenzako tunanuaga magari sehemu tunakwenda kuuzisha Afrika. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Ulimtuma Hamisi, nimeshaongea na Hamisi na nimemwambia Hamisi aongee na wewe. Ulimtuma Biamanga, nimeongea na Biamanga na nimemuonesha message zote na voice zote zilikuwa ukituma. Mimi sina bifu na wewe. Ama twende kwenye ma comment zetu live, utaangalia gisi gani nina busara. Umeongea vingi, umetukana vingi, hakuna kitu ambacho mimi niko na kwenda eti kwamba nitazani nikakujibu ama nikafanya nini. Niko nakwambia tu mimi live zangu nitakuwa naenda, sitojali nani kasirika nani asisiriki, kwa sababu ni kazi yangu ambayo mimi nimejiamulia. Nimenunua vyombo vyangu, napenda kufungua TV yangu na nina TV yangu. Sasa kama mimi nakuwa naenda zangu live sometime kwenye simu yangu, wao utanipangia mada ya mimi kufanya.
Ama utaniambia eti nisiongee kenye wewe haupendi. No. Usipopenda kuwa nafuata mada zangu, we ni block ama acha kuwa unanifuatilia. Kwa ndo gisi gani nitakavyopenda kukujibia kijana? Siwezi fanya bifu na wewe, siko level yako hata saa moja, siko. We ni mtoto wa mimi kuchukua we na familia yako na mkaja kwangu, mkaanza ishi nikaanza kuwahudumia kama wadogo zangu. Unasikia? Ama nikakupeleka hata sehemu nikakuwa nakulipia nyumba. Kwa hiyo sina muda wa kuikaa eti kwamba mimi eti mimi naendaga na kusema, mimi naendaga na kufanya hivi, sijui mada zangu zinakulenga. Umewatuma wote watu. Ulimtuma Fabrice aliniona. Tena cha kushangaza kila ukiwatuma ulikuwa zile message zenye ulikuwa ukiniandikia sasa njoo tena gisi gani wanakucheka sasa. Wewe ndio umeandika message nyingi. Mimi nimekujibu katika message yote uliyoandika. Nilijibu message ya kwanza kupenda kukuelewesha, sina muda wa kugombana na wewe na sina muda wa kufanya kitu chochote. Unasikia? Kwa sababu ya familia yako. Ila kitu ambacho nilikuandikia Facebook ni ya kwangu na wewe hauna mamlaka kunipangia kipi mimi nitakuwa na posti kwenye Facebook ama kipi kenye mimi nitakuwa nikikiongea kwenye Facebook. Unaona? Kwa hiyo sina bifu na wewe, sina bifu na wewe kabisa. Kuwa najisikia uhuru, ujisikie uhuru. Siku inachukua eti kwamba mada yangu mimi inakuwa ikikulenga wewe. Sina bifu na wewe kijana. Kwa hiyo ndo hivyo. Hapa kwa naona Dajezi kila mara mnakuaga mkifuatilia live zangu. Hapa kuna dada Sylvia Margarita unakuaga ukifuatilia nani live zangu. Kuna kaka Meshaki hapa Joshua, mara nyingi unakuaga ukifuatilia live zangu. Mimi nakuaga ni mshauri. Mimi ni kijana ambaye nimejitolea niwe nakuwa na ule muda wa kushauri wenzangu. Kwa sababu gani? Baadhi ya vijana ambao tumekuja huku Maulaya, sijakuwa milionea, lakini kusema eti kwamba kwa vijana wa Kikongomani ambao walikujaga huku Ulaya ambao wanajielewa ama ambao wataweza kujipiga leo kifua, hata wanidipoti nitafikia kwangu, hata wanidipoti nitafanya kenye mimi nitapenda, sitaenda tena nifikie kambini. Mimi nitaweza kuwa baadhi ya vijana, sio kujitapa. Niko baadhi ya vijana wa kusema leo wakikudipoti unakwenda fikia nyumbani kwako, sio unafikia kambini ama unafikia kwa baba ama kwa mama ama kwa shangazi. Kwa hiyo kama mimi nakuaga nachukua huo muda, napendaga vijana wote nani, tusiwe tu vijana ambao tumepata opportunity ya kuja huku Marekani afu tuikalie mabangi, tuikalie ujinga, tuikalie pombe, tuikalie loyenge, maana tusiweze hata kufanya hata kimoja kitu. Na ndio maana unaonaga nakuaga nachukua muda wa kukua na ikaa niwe naongea na vijana, tuwe tunabadilika vijana, tuwe tunakuwa hivi. Sasa mimi sikuagi naongea haya maswala eti kwa sababu fulani kafanya hivi ama naongelea familia ya mtu fulani. No, sina muda na familia ya mtu man. Nakaaga hapa Rockford na kama nyumba mbili njo naingiaka mwizo nyumba, naenda napita narudia. Naikaga nyumbani, sikuagi na huo muda. Sasa wewe hatukae na wewe state moja, uko mbali huko. Uko mbali huko kwa apartment yenu huko. Unasikia? Na mimi niko huku state nyingine, nitaenda na kuongelea wewe sana nani? Uko na nini? Peti, uko na nini yenye mimi nitaenda na kuongelea? Kwa hiyo ndio hivyo. Hapa nani? Hapa sasa ni muda wenye tutakwenda juu najua kipindi tulikuwa na kilio nilisema kwamba tutakuwa na mada tatu ambayo tutakwenda kuiongea. Ya mada yetu ya kwanza ilikuwa ni ile ya mwanamke wa mtu ya kumuita mme wa mwingine mwanamke kumuita shoga. Hiyo ndio itakuwa nani mada yetu ya kwanza ya leo. Lakini samahani sana ambao wanaonifuatilia, nilipenda kwanza ni mjibu huyu jamaa kwa sababu ameshatuma watu wengi, na mtakuta kuna watu wengi sasa hivi wameniomba ufriend kwenye Facebook yangu. Na watu wote siwakatalii, niko na wakubalia, lakini wanavyokuja wananifuata inbox, wananitukana, wanafanya hivyo, wanaenda kwenye comment, wanafanya kila kitu wanachokitaka, ila mimi sijali kwa sababu sina bifu na mtu. Niambie mkimbizi ambaye ataniambia hapa Marekani mimi nina bifu naye. Sina bifu, mimi nina bifu na pesa man. Mimi nina bifu na pesa, niko nawaza kesho watoto wangu wakomae tofauti na gisi gani mimi nilivyokomaa. Kesho watoto wangu wawe na majina, kesho watoto wangu wawe hivi. Siwezi kuona mimi nikalie eti kwamba niwe na chuki ama roho ya kwio na kuwa naangalia fulani fulani alifanya hivi mimi nasirika, no. Sijaumbiwa hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Ya hapa nani kaka nani Kaka Meshake Joshua, kama bado unatufuatilia, ngoja mimi nikuite hapa, ngoja mimi nikuite ili uingie kwenye ushauri hapa, kwa sababu ndugu zetu wengi wako kwenye hali mbaya sana. Vijana hatupendi kujielewa, vijana hatupendi kujielewa sana sana. Vijana tunakuwa ni vijana ambao maanake tushajifanyaga gisi tulifika Marekani basi hatukwagi tena tunawaza eti kwamba Marekani watu wanagonjwaga, ama Marekani watu wanatakiwa kuheshimiana, ama Marekani watu wanatakiwa kuishi aje. Kwa hiyo tunarudia kwenye mada. Mada yetu ya kwanza ilikuwa ni hiyo, mwanamke wa mtu kumuita mme wa mwingine mwanamke shoga. Mada yetu ya pili ilikuwa ni mama mkwe kutembea na mkwe wake. Na mada yetu ya tatu ilikuwa ni kufatana tena hii. Maana mada ya tatu itakuwa kama vile tunarudilia ile mada ambayo tuliongeaga tena. Kufatana na wale ambao walikuwa wakitangaza eti kwamba mwezi wa 5 tariki 8 giza kitatanda, maana ama mchana utapita una nani, maana giza itapita na inajitokeza mchana. Ya, kwa hiyo hizo ndo mada tatu ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tutaweza tukaomba ambaye anatufuatilia sasa hivi na anataka kuchangia ataweza akapiga, nitapokea. Unasikia? Ataweza akapiga. Ya, kwa anayetufuatilia kama anataka kuchangia mada ataweza akapiga, nikapita napokea. Ya, vipi the African Prince, naona umeingia hewani bana. Vipi, unasemaje huko? Ya Dajezi, unasemaje huko? Ayacha hapa tumtafutie mzee Meshaki Joshua, anasema yeye ana kitu anapenda kuchangia. Ya Meshaki Joshua, Meshaki Joshua huku nimekuona kaka, kwa hiyo mimi nakupigia. Itakuwa ni vizuri kupokea. Halo? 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 Halo bwana kaka.
Habari za huko?
Salama salama. Vipi mambo, nasemaje?
Tunamshukuru Mungu kabisa. Hongera sana kwa kuanzisha kipindi kama hiki.
Ndio.
Nafikiri kwamba ninakufuatilia sana, nafikiri kwamba wewe ni mfano mzuri wa vijana ambao wanatakiwa kuigwa. Kama tungekuwa sisi wote tuko hivyo au tuna mawazo kama hayo, ingekuwa vizuri zaidi.
Ndio.
Na nafikiri kwamba nimetoka kabla tujaingia kwenye mada ya leo, nimetoka kucomment kitu kimoja, nimependa nikushauri kwamba nimecomment kwamba usisikilize kila mtu.
Ndio.
Unapotaka kuanzisha mambo, vikwazo vitakuwa vingi sana, na zaidi watu wenye wivu ni wengi sana, kwa sababu mara nyingi sisi wa Afrika, siwezi kusema kwamba Wabembe au watu gani au kabila gani, lakini kwa ujumla watu wenye wivu ni wengi.
Ndio.
Wakati unapoanza kitu fulani watakupa nani moyo, lakini wakati umeanzisha lazima kuna kuwepo vikwazo, na wewe usikate tamaa wakati unapoanza mambo yako.
Ndio.
Wewe achana, wewe endelea kusonga mbele. Kuna watu watakaoweza kufanya nini, kuunga mkono, kama sisi hapa ambao tunapenda maendeleo, tutaendelea kuunga mkono kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Si rahisi sana mpaka mtu upate mawazo ya kusema kwamba nataka kuanzisha kitu fulani na kile kitu hadi unakianza, sio rahisi. Ujue kwamba ni Mungu mwenyewe amekupa hizo nguvu na kukupa uwezo. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wanakutia moyo zaidi.
Ndio, ndio kaka.
Nafikiri kwamba usio mwepesi wa kuweza kufanya kwamba kila mtu anayefuatilia una nani, chukua nani namna gani ya kumblock yule mtu. Nafikiri hiyo itakusaidia sana.
Ndio, ndio. Asante sana.
Nafikiri hiyo itakusaidia sana.
Ndio, ndio, asante.
Kwa hiyo swala ndio.
Ya.
Kwa hiyo swala pili naelekea sana sasa kwenye mada yetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Ukisikia mtu wote wa au binadamu yoyote anamuita mume wa mtu mwingine kwa mambo ambayo umetamka hapo, nafikiri kwamba hiyo ni kukosa adabu, ni kukosa heshima na ni ulimbukeni, kwa sababu huwezi kwenda kumuita mume wa mtu mwingine kwa majina ambayo stahili.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo inatakiwa ikemewe sana.
Na mara nyingi watu wenye namna hiyo ni sisi ambao ni watu kutoka Afrika mara nyingi.
Ndio.
Tatizo la watu ambao tumetoka Afrika, tuna matatizo mengi sana. Tatizo la kwanza ni kwamba wengi wametoka sehemu katika maisha ya shida, walikuwa hawajagusa kitu chochote kama ulivyozungumza, lakini baada ya kufika hapa wameanza kugusa pesa, na kwamba wanataka kuanza kuleta dharau katika watu wengine na kujitia kwamba ni watu ambao labda wanaweza, wenye uwezo, au ni watu ambao wanaweza kudharau watu wengine. Lakini ni kitu ambacho ni cha aibu sana, vizuri kabisa, kwa sababu kuna mtu mwingine na familia yake. Ni kwa nini unaweza kuanza kupanga majina ambayo sio sahihi?
Ndio.
Kwa hiyo tuwezi kuangalia jinsi gani ya kuweza kukosoa mambo kama hayo.
Ndio.
Na swala la pili ni lile ambalo nilisema juu ya mama mkwe, kwamba
Mama mkwe kutembea na mkwe wake.
ya mama mkwe kutembea na mkwe wake ni kwamba huyo ni shetani.
Ndio.
Naweza kusema huyo ni shetani kwa sababu hakuna mkwe, yani kwamba vile mtu unatembea na mtoto wako wa kiume. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya mambo kama hayo, huyo mwanadamu kama yupo, basi ujue huyo ni shetani. Ni mtu wa kupotezea kabisa, na ni mtu wa kuhakikisha kwamba tunamkataa katika jamii na tunamtenga kabisa, kwa sababu huyo ni muuaji huyo.
Ndio. Ndio.
Na swala la tatu, sijui tulizungumzia nini?
Ya swala la tatu ilikuwa ni kufatana na wale ambao walikuwa wakitutumia ma message kwenye magroup ya kusema eti kwamba tariki 8 mwezi wa 5 giza kitatanda nini, mchana kutaingia giza, sijui watu wajiandae, wanunue maalimeti, wanunue maji, wanunue nini.
Nimesahau, labda ungelikumbuka. Hiyo tarehe niliwahi kuongea na mtu mmoja wa Texas.
Ndiyo.
Akanitumia message nikaongea naye sana. Nikamwambia kwamba hayo ni mawazo finyu sana. Na ndio maana kama ulizungumza, na ndio maana mimi nakupa hongera sana. Yaani ni Mungu tu, kama ungekuwa unaingia katika moyo wangu, ni kitu ambacho unakusema kila siku.
Ndiyo.
Kwa kweli mtu mwenye vision, mtu mwenye maono ya mbali sana, hauwezi kufikia mambo ya ujinga ujinga kila mara. Na nilimwambia yule mtu kwamba ni mtu mzima tu, tumetoka naye tena Msumbiji.
Ndiyo.
Nilimwambia kwa nini una mawazo kama hayo? Nasikia? Ni kwa nini una mawazo kama hayo? Mtu mzima unaweza kufikiriaje kwamba vitu kama, kwa sababu kila kitu tuko Marekani katika nchi ya kwanza duniani. Kwa hiyo kama kutatokea jambo lolote lile, tukio lolote, wataliona na watalitangaza.
Wanasayansi wanatakiwa waseme. Yeah.
Kwa hiyo ukisikia mtu anazungumza kwamba nani, kwamba kitu fulani kitatokea na wakati hakijatangazwa katika radio, katika mitandao ya serikali ya Marekani, ujue huyo mtu yani akili zake ni finyu sana. Yaani msiwe watu wa kusikiliza vitu ambavyo sio nani, sio ni finyu. Na uwe mtu kama vile nakufuatilia sana, uwe mtu wa kukemea uovu saa zote, na ndiyo kitu ninachokupenda sana. Labda naweza kana nini, nishawahi kuongea na Bwana Ngongo kwa ajili yako sana, nikasema kwamba ninakupenda kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakemea mabaya, na ndivyo mimi unavyotakiwa ufanye.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri uliwahi unanijua mimi ni Kagame, nilikuwa naitwa Kagame kule Msumbiji.
Anajua, najua najua mimi nakuelewa kaka.
Ndio.
Ndiyo.
Kwa hiyo jambo la msingi ninachoweza kuomba na kuomba sana.
Hapo mimi nakuelewa vizuri. Hapa ni bwana mkubwa Elias Magembe.
Ndio. Sawa sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo naomba sana ubarikiwe kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Mungu akubariki, tunazidi kukuombea, si wengine wa Kristo sasa hivi.
Asante sana. Ndiyo.
Naomba Mungu aweze kukulinda na akubariki na pia akuondolee vikwazo vyote vya watu ambao wanaweza kufanyia.
Ndiyo.
Na swala la tatu na la mwisho labda yaiko katika mada hii, kitu ulichoanzisha kule na Uvira ni kitu cha ajabu sana.
Asante.
Leo asubuhi nilikuwa naongea na shemeji yako hapa, nikamwambia ingekuwa ni vizuri kama hii ambayo unayoifanya, ingekuwa ni vizuri kama watu ambao wako Marekani wanavyofanya, tungekuwa tuko na umoja kama vile Wanigeria walivyo na umoja, kama vile nchi zingine wa Sudani ninavyoangalia hapa kwetu walivyo na umoja.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho tusingefanya pale nani pale Uvira.
Yeah.
Ingewezekana tukafanya vitu vikubwa, na hivyo ambavyo tayari tumesha kupata wewe, kwa sababu niliona msaada ulioupata ulifika salama, niliuona, niliona jinsi walivyogawa, ndio waamini kama nafuatilia kila kitu anachokifanya, niliangalia kila kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo inatakiwa sasa sisi tukuunge mkono, tukusogeze pale ambapo unapokuwa umekwama, tujue umekwama wapi, tuweze kukuunga nini mkono, hata mawazo, hata kama hatuna nini, hatuna pesa, hatuna nini, lakini tuweze kukupa moyo wa kufanya nini, wa kuanzisha vile na nini, na tukuambia njia zingine labda za kufanya, kwa sababu mshaanzisha hiki, nenda ukafanye sehemu fulani, nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hiki, nenda ukafanye hiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu kama vile watoto yatima, mimi na kikundi cha watoto yatima ambacho ninacho nishaanzisha na niko na wadhamini.
Ndiyo.
Wanaweza kuambia kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, utafanikiwa.
Ndiyo.
Hiyo ndio tunaopenda, ndio ndani Marekani tunayopenda, ndio watu wa kutoka Msumbiji tunaopenda, wasiokuwa na wivu.
Ndiyo.
Tusiwe watu wa kufuatana kwa sababu mtu anafanya kitu fulani tunakuwa tuko nyuma yake. Kwa hiyo tumsapoti, tunafanya nini?
Tunakuwa kumponda.
Tunataka tumwangushe au na kuona vile vitu ila akate tamaa na kuomba.
Yeah. Ndiyo.
Don't give up. Wakati unapokuwa umeanzisha kitu usikate tamaa hata siku moja. Na bado vikwazo vitakuwa vingi, lakini naamini katika jina la Yesu utavishinda.
Ndiyo. Sawa sawa kaka, acha tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa mchango wako. Acha tuwapatie wengine muda. Asante sana kaka.
Haya, asante sana. Na mimi nimeshukuru sana, Mungu akubariki sana.
Ndiyo. Ndiyo, asante sana bwana mkubwa.
Haya.
Ya. Tunaendelea. Ya, tumesikia hapa ushauri wa kaka Joshua, wa kaka Meshak Joshua. Kwa hiyo tunakwenda, acha twende tumuite da Justine naye hapa, kama naye ana kipi atakachokichangia kufatana na mada zetu za leo. Ya da Jezi tunaenda piga sasa hivi, tunakuita, tutahitaji na wewe uchangie kwa halo dada.
Halo kaka. Halo.
Halo, nakusikia.
Vipi?
Salama nakusikia.
Mzima.
Ndio mzima nakusikia.
Pole kwanza na msiba.
Ndio tumeshapoa.
Yeah, na mimi nitachangia kwenye hizo pointi zote tatu.
Ndio.
Nitaenda na kuuliza pointi moja moja kwa sababu nikumbushe mimi si kompyuta.
Ndio.
Pointi ya kwanza, I think kama sidanganyiki, uliuliza kwa kusema kama inawezekana mwanamke kumuita mme wa mwenzake mwanamke eti anamkia. I think ni hivyo, right?
Hamna, ni swali nani, mada yetu ya kwanza ni mwanamke wa mtu kumuita mwanaume wa mtu shoga.
Mtu anamkia, okay.
Ya kumuita shoga. Ya maana kumuita gay.
Gay, ya na comprendre.
Ya.
So ya kwanza ayetu unaweza ukaita mme wa mwenzako ni gay. Hiyo kwanza ni moja.
Ndio.
Pili, mwanaume gay eske anaweza akaoa na akazaa? Hiyo ni ya pili. Tatu, ukajuaje kama mme wa mwenzako ni gay?
Ndio.
Ya tano kwanza ni kusema unakosa adabu. Kivipi? Kisi unavyomtukana mme wa mwenzako au kisi unavyomtukana tu mwanaume ni sawasawa na kisi unatukana baba yako aliyekuzaa,
Ndio.
na unamtukana na mme wako mwenyewe unaishi naye. Sihitaji kujua ni nani aliyeongea hayo, na sitahitaji kumjua kwa sababu kwanza amenichefua roho yangu.
Ndio.
Kwa sababu unaenda natukana ndoa ya mwenzako au unaenda natukana mme wa mwenzako au tu unaenda natukana mwanaume.
Ndio.
Kivipi? Kama una watoto, mwanaume anakutoa watoto. Sasa hayo unaweza kumtukana leo ni gay. Okay. Je, kesto nitaka niulize, mimi sitaki kujua ni mwanani alimtuma hiyo message za kutukana mume wa mwenzake ni gay. Je, huyo mwanamke alitukana huyo mwanaume, nataka nijue mbele ya kuendelea, ana mume ndani au anazaa?
Ya huyo mwanamke maana tuseme aliyetukaniwa shoga ana mke na watoto, na aliyetukanana naye ana mme na watoto.
Oh. Wow. Kumbe mwenye alitukana, ule mwenye alitukana mwenzake ndio shoga zaidi, kwa sababu kama wewe una mme na watoto na ule mwanatukana na mme ana mke na watoto, kivipi akawa shoga?
Ndio.
Juu mimi najua shoga hawezi akazaa.
Ya hiyo kweli.
Mimi si najua shoga hawezi akazaa. Pili, shoga hawezi akaishi na mwanamke ndani.
Ndio.
Sasa ukatoa tu hiyo tusi, kwanza tusi yenyewe iko uzito sana, ni mambo ya aibu kwenye familia. Wazazi wetu wako na mafacebook saa hizi, na mzee yuko na Facebook.
Ndio.
Je, leo akija kuingia kwenye Facebook ya kweli, kama yuko kwenye Facebook akutane mambo kama hayo, Hivi watu kwa nini hatuogopi kwanza aibu na hatumuogopi Mungu kweli?
Ndio.
Ni mambo ya aibu sana. Mimi nasikitika na sitaji kujua, najua nikijua huyo mwalisema hivyo naweza nikamtukana na ananifungisha tu bure.
Ndio, kutukana sio vizuri. Sawa,
Yeah, kwa sababu no,
twende kwenye mada ya pili.
Hivyo. Okay, ngoja. Leo mwanatukanwa hivyo au mwanatukanwa mume wake hivyo, anajisikiaje?
Ya, anajisikia vibaya.
Unaona?
Yeah.
Kwa nini tunataka kuchoma mkuki kwenye nguruwe? Kwa mwanadamu ni mchungu, tunajua hivyo.
Mchungu kweli.
Fimbo inapiga mwenzako, fimbo inapiga mwenzako, usiweki chini ya kitanda, kwa sababu siku moja itakugeukia. Kama mme wa wewe mwenzake ni gay, acha mwenye mme wake arizike na ugay wa mwana wa mme wake.
Ndio.
Ndio ya mwisho tu hili. Mme wake ni gay sawa, lakini na ugay wake wote amemzalisha watoto, maanake wote wawili wakomai, kwa sababu sijui kama wanazaa watoto wa kukomaa sasa. Juu huyo mwalitukana hivyo, maanake ni dokta wake ndio anamjua.
Ni dokta nini?
Yeah, ni dokta, kwa sababu unajua uovu wa mtu kwenye haujui, kwenye hujampima.
Ndio, twende kwenye mada ya pili ya mama mkwe kutembea na mkwe wake.
Mada ya pili. Mama mkwe kutembea na mkwe wake. Kwanza mama ni mchawi. Kwa sababu mme wa mtoto wako ni mtoto wako tu.
Ndio.
Mme wa mtoto wako mwache kuitilizia jina ya mama mkwe, just ni kuita mama tu.
Ndio.
Kwa sababu ukienda kutembea kama mimi hapa nitembee na mme wa mtoto wangu, jamani, kama sijafunga manguo kwenye kichwa naitwa nani? Pili, huyo naye mwanamke, mwanaume naye ni mchawi mwingine. Kwa sababu anapolala na mama yake.
Yalipenda ya mama mkwe tu. Alitaka akule nani kuku na mayai.
Na ameikula. Kwa sababu anapomvulia mama yake, maana mama yake ya mke wake chupi, au anamvua chupi, ina maana hata mama yake mzazi anaweza kumvua chupi.
Ndio.
Kwa sababu hapo hamna kizuizi. Na mme ni mchawi zaidi, mamko ndo mchawi zaidi.
Ndio.
Mamko ni mchawi zaidi kabisa, na wote walaaniwe, na kama wanaishi kabisa, hii corona isiwaachi.
Corona isiwaachi, iwapeleke nini?
Kama ni wazima na wamefanya hicho kitendo, wafe, corona iwachukue kabisa. Na hata wale watu 10 wanaenda kuzika maiti tusiendi.
Ndio.
Kusikuwa kwenda kuparticipate kabisa, kwa sababu hiyo sijui ingine laana gani yenye tunataka tofauti na hiyo. Juu hiyo ni laana ya nguvu sana. Yeah. Mada ya tatu.
Ya mada ya tatu ni nakumbuka tuliwahi tena kuiongelea kipindi kile kufatana na tariki 8 mwezi wa 5, kufatana na zile message ambazo walikuwa wakituma kusema eti ya kwamba kutakuwa giza.
Oh, okay.
Yeah. Yeah.
Zile message kwanza mimi niko nazo zinatoka Nigeria. Niko na message zinatoka Nigeria ya ma video sisi nchi ilikuwa 14, ilikuwa 14 dunia kama tuseme nchi yote ikawa giza. Bako naongea tena ni Mulingala na Mfransa. Mimi siaminiagi vya hivyo. Hata mimi nilikesha mwa hii nyumba. Hawa watoto walifanya kama vile teteo Kongo mwa hii nyumba. Wananiambia sifungue mlango. Kwa kuna kuja mtu anakuita kwenye jina la mtu anajua, ukamfungulia tu kinaingia kani kinakuwa ni kimzimu kinakuia mtu. Mama la asubuhi alinipigia. Nashukuru kusikia sauti yako. Tulisikia kwani Marekani ni hivi ni hivi, kuna mtu amekuwa anakimbiza sauti ya mwingine mtu kufungua, maana dunia itaisha. Maana kwani ilienda hivi sasa Mungu wangu. Hiyo vitu ni watu wanaenda kufanya yao ya kichawi, wanataka watuingizie pepo. Tunaona mfano corona. Corona iliweza kusemekana mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza kuanza kufanya nini? Kufanya stock ya nyumba ya chakula, wallahi sitadanganya. Nikaambia watu wanasema hivi, oh mlisikia kwenye redio? Nikamwambia a mimi mwenyewe sitakwambia nimesikia kwenye redio, lakini mimi nimefuata ya wazungu jamani, wanaemea kushinda hata unyona. Na mimi na watoto ngoja niemee. Kama hiyo vitu vilitokea kule kwao Nigeria, ya nchi ikageuka giza, maana ni dhambi zao huko Nigeria watu walikuwa wanafanya. Kwa sababu nchi haiwezi kageuka mchana ugeuke usiku kivipi? Na saa zake hazijaenea. Mungu aliongea na nani, akaja kuambia nabii nani na ikakamilika.
Hiyo walikuwa wamesema itatokea nani? Itatokea tariki 8, maana ilikuwa
Tuishaipita.
Ndio. Tariki 8 ilikuwa vendredi.
Ndio walikuwa sema eti itatokea.
Nilikesha baba, nilikesha. Balikuwa nasema itaenea 0 ikienea tu 0 ya vendredi. Nilikesha mimi nilalaka 2 heures na niko nachungulia nje sioni.
Maana ulikuwa nataka uhakikishe uone vitakuya.
Nione. Na nilitaka kitaniona make kiniona nilishaona.
Ah, si
Hiyo yote ni sijui naweza nikaita mfasio gani. Kwa watu wanalala tu wanaamka wanatunga vya kwao. Sasa tuko na manabii wengi, tuko na mapasta wengi, tuko na wenye watabiri vya uongo vingi.
Ndi. Ndi.
Ni mtu analala tu anakuja na ya kwake, mtu analala anaamka anakuja na ya kwake. Ulishaona pasta gani mweko na ubiri mpaka ende live? Ndio tu tuko ya corona. Vya corona inakuwa ni mtihani tu, watu tuko naingilia kanisa kwenye masimu. Haya tusiyaongei. Lakini toka zamani nilikuwa naona tu pasta habari kwanza ya corona. Maandiko alikuwa anahubiria tu barashaka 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 mpaka baende live. Pasta gani soko naongea na Mungu wake unaenda live?
Live.
Nani kwa nakufilme?
Mungu
Na ulitia simu yako juu ya kujifilme, manake hauko munormal ya vitu wenyewe uko unafanya. Sio ungekuwa uko normal hauwezi ukajifilme.
iko mu matangazo.
Yeah. Unaona? Hata mateatro tuko tunaziona tu wanajifanya sasa ni banabii, wana baprofeti babongo banakula mafra. Tuko tunaona hata banani bako na vicheza kukisha sakuli.
Ndiyo.
Bavidelwe. So manabii wa mingi watakuwa, na ningechangia kuhusu mada yako tena, sorry, nataka kumaliza tu, wengine wanangoja.
Ndiyo.
Kakamiki, saa uko nafanya kitu chako, usiangalia mtu. Kuna mwenye ataelimika kwa ile makonseye yako, na mwenye hataki kuelimika afie mbele.
Ndiyo.
Akiona konseye zako zinamsumbua akublock.
Ndiyo.
Na ule mwenye anakutukana juu ya kazi yako, wewe ni journalist. Journalist anakuwaka na biblie kitu kenye kili efe ilitokea.
Ndiyo.
En please, efe zilitokea en general ku public. So walikuwa wanataka ufanye nini? Ufichike, na ndio kazi yako. Anakutukania bure. En please, tusizoeane. Hatujuani kwa tunatokea, kila mtu na kwa anatokea, tena tunashindana manivo. Sio tu tunakutana na Marekani tuanze kusumbuana vichwa.
Ndiyo.
Unasikia? Asikuzoee na usimwite hata peti, mwite mfanyakazi wako. Mimi sihitaji kujua ni nani, kwa sababu mnivoze tunatoka hemo kwenye tunatoka tunajuana, unaone?
Ndiyo.
Au kutoka mkambi yenye na matala we hapa, kutoka mkambi mko mataa.
Ndiyo.
So kama nakutukana vile mtoto wetu, unamwambia mambo ya busara na kupenda au kumtukana, unamwambia mambo ya busara na hekima, au unamuonesha hekima yako kwenye inaendelea. Uko responsible wa familia karibia watu hata ngapi yote. So kama yeye aliona ulimsumbua, akublock, jua siku natufuata. Kama sisi hatutakosa kwa tunaingia live, ukiingia tu tuambie na tutaongea.
Ndiyo.
Kama mwenye aliongea pumba, sisi tunamwambia pumba.
Ndiyo, ndiyo.
Jua tuishi juu ya kila mtu, hapana. Kazi uifanye tu, lakini usikunafuatana na wote wanakuja kukosea adabu, kwa sababu saa hizi utapigwa vita na watu wengi sana, lakini kwenye kuwa na akili wataelimika kutokana na makonseye yako na watafaidika makonseye yako. Ile tu ndio ningesaidia na kusema nasi wanawake uko natusaidia kutuelimisha tu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ya juu si unaona nani hapa kipindi hiki tu tukifungua ofisi yetu ya Virabondo TV tutakuwa na vipindi karibu kila wiki, tutakuwa nakuwa na vipindi vingi vingi. Tutakuwa na baadhi ya wakina mama ambao watakuwa wanakuwa kwenye hizo mada za hizo za wanawake, hizo mada za kufunza watu, inakuwa kama vile shangazi nipe ushauri.
Yeah. Nipe ushauri, yes.
Ya tutakuwa tunakuwa na mada ya vijana, tutakuwa tunakuwa na mada za wale wazee wetu, nao wanakuwa wanafunza juu, kwa sababu unakuja kuta makutime huku kwenye tuko tunakuwa yako nakuwa saa vile kama vile yanakwenda yanapotea.
Good.
Sasa itakuwa ni vizuri tutakuwa tunatafutisha hao wazee ambao watakuwa wanakuwa pale kwa wanatufunza gisi gani Mwafrika anatakiwa kuishi, gisi gani Mwafrika alikuwaga akiishi, ili vikiwa vinawekewa hata kwenye YouTube hawa watoto ambao tuko naenda hawa watoto ambao tuko naenda tunazaa huku, itakuwa ni vizuri wataweza kuwa wanaenda wanajifunza, wanaenda wanaona, inapita inakuwa hivi.
Ndio. Ndio. Inaweza saidia. Yeah. Tusivamie mila, tusivamie mila, tusisahau ya kwetu, sisi ni Waafrika.
Ndio. Ndio, ndio.
Hata tuoleo tukomalie hapa, lakini tuko tu Waafrika, tusisahau mila na tusisahau mila.
Ndio.
Inatusaidia. Juu tukiendelea kujenga mila na kuirespect, Kama hii materme ya mikia, hii materme ya kulala na mama yako mkwe, kama haitokei kwa sababu gani?
Yeah.
Tuna respect mila, lakini inakuwa inatokea juu ya nini? Tumesahau mila.
Ndio.
Sasa si wanawake wa Kiafrika tunasahau mila.
Hiyo ni kweli.
Ukiona tu bwanako anakusaidia mnyumba kazi, unakuwa unataka unamtuma whatever you want. No, anakusaidia tu, anajua Marekani inabidi tusaidiane. No, tunasahau mila ile nayo tunaweza kutusaidia. Tia mila kabisa katika mashauri, mila kabisa isikose zaidi.
Ndio, sawa. Acha pa tuachie wengine nao wachangie.
Sawa, asante. Okay.
Afro King pa Afro King Fanatic. King Fanatic. Vipi huko kiongozi? Ya hapo tunakuona kiongozi, sijui huko hewani tukushtue uchangie mada. Hapa tuko live FM. Kinge, acha kwanza nikushitue Kinge uingie kwanza huku. Na wewe kwanza uchangie bana. Huu ni muda wa kwa tunaelimishana, tunaelimisha vijana wetu, tunaelimisha dada zetu, tunaelimisha watoto wetu, tunajielimisha sisi wenyewe. Kinge, tunakuita hapa kijana uchangie mada. Halo Kinge. Halo Kinge. Halo.
Niaje?
Bwana salama vipi? Tuko hapa, tuko live bwana. Tulikuwa nataka uchangie mada juu nimekuona huko hewani.
Mm.
Ya leo tuko na nani? Tuna vipengele vitatu kwenye mada yetu. Ya kipengele cha kwanza ni cha mwanamke kuolewa kumtukana mwanamke, kumtukana mwanaume mwenye, maana tuseme mwanamke kuolewa kumtukana mwanamke wa mtu. Oh, hapana, ni mwanamke kuolewa kumtukana mwanaume wa mtu kafiri.
Mhm.
Unasikia? Ama kumtukana mwanaume wa mtu shoga.
Mhm. Mm.
Yeah. Mada yetu ya pili ama tuseme pointi yetu ya pili ni ya mama mkwe kutembea na mkwe wake. Na pointi yetu ya tatu ni kupenda tu kurudilia na kutaka kuwa naelimisha watu kufatana juu hii tulikuwa tumeshaga iongelea hii pointi hii ambao walikuwa wakitutangazia tangazia hapa kwenye magrupu eti kwamba tariki 8 mwezi wa 5 kutakuwa na giza nini.
Mhm.
Ya hiyo ndo yetu ya tatu. Kwa hiyo tungeomba uchangie kwenye hizo mada na sikie ni kipi ambacho utakacho kishauri jamii, kwa sababu tuko na baadhi ya watu ambao wanatufuatilia na wanapenda wapate ushauri ama wasikie mchango wako ni.
Mhm. Yeah. Poa sana kwanza, asante sana kwa kuniunga ili na mimi nichangie, kwa sababu hii ni muhimu kwa jamii yetu na kwa vijana na watoto wenye bado wanakomaa.
Ndio. Ndio.
No. Swala la kwanza umeongea kuhusu masuala matatu ya watu kutukanana, vitu vya kuitana makafiri, mashoga, vitu kama hizo, si ndio umesema?
Ndio.
Mm. Unajua kuna baadhi tu ya watu wenye wana tabia za ajabu ajabu. Kuna watu wana tabia za ajabu ajabu. Ningependa kwanza nianze kuongelea kuhusu ya mtu kutamani mamake mkwe ama mamake ya mkwe kulala na mtoto wa mtoto wake, vitu kama hizo. Hizo ni vitu vyenye katika kwanza mila zetu zilikuwa zinaitwa abomination. Abomination, yani kitu ambacho katika mila ni kiko against mila zetu, na ni kitu ambacho ni aibu kubwa, na ni vitu ambavyo huacha malaana laana fulani katika maisha ya mafamilia na familia zenye tuko nazo. So ni kitu ambacho ni ushenzi wa hali wa juu na sio kitu yenye watu tunaweza tolerate. But vitu kama hivyo vinatokana pia na tabia za watu. Kuna watu wana tabia hizo za hivyo za chafu chafu tu, tabia ambazo unakuta mama mkwe naye hajiheshimii.
Ndio.
Lakini katika hii ya eti mama mkwe kulala na kijana wa mtoto wake, most of the time inakuanga ni mama mkwe mwenyewe.
Ndio.
Haikuangi juu ya kijana. Hapo hatuwezi laumu kijana kwa sababu mama anayejiheshimia kabisa hawezi fikiria hata kuapproach kijana mwenye ameoa msichana wake. Haiwezi wezekana.
Ndio.
Hiyo ni tabia ya mama wenyewe ambao tu unakuta yeye ndio ilikuwa tabia yake tangu akingali mdogo, kukula kula na vitu kama hivi. Na tabia kama hizi ni gumu sana kubadilisha mtu.
Ndio.
Ni ngumu sana kubadilisha mtu kwa sababu zinakuwa kama vile ni tabia ziko kwa DNA ya mtu. No. Lakini ingekuwa kwa mfano tuko katika zile mila za kule kwetu nyumbani, tungekuwa tunaita vile wazee wanakuanga wanaita na kuweka kwa baraza na wanakuonya na kwa, lakini kwa hizi systems zenye tuko nazo, hizi culture za kizungu zenye tuko nazo humu, ni vigumu sana kuchukua hiyo kesi kuifikisha mahali ambapo wewe utaisuluhisha ama utaifanyia hiki na kile.
Ndio. Ndio.
Lakini tabia ambazo tunaweza kemea tu kwa kukemea, na mwenye sikio anastahili tu asikie na ajue kwamba ni makosa na ni kitu ambacho hatuwezi, si kitu cha kutolerate, si kitu chenye eti wao tunaweza chukua tu ni kawaida, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaacha mikosi fulani katika jamii.
Ndio. Ndio, ndio.
Na zamani kabisa ulikuwa unapata punishment, unaweza itwa na wazee busara, unaitwa unaambililiwa, na ukiendelea unaweza tengwa na familia ama hata fimbo. Kuna watu walikuwa wanachapwa kabisa fimbo.
Yeah, unachapwa.
Tabia sio tabia nzuri, na kama kuna mama wana hizo tabia, tafadhali sana tuache, kwa sababu kijana hawezi shawishi mama mtu mzima italale na yeye unless ni huyo mama mwenye hiyo tabia. Unaona? Unless ni huyo mama kabisa, yeye ndio vyake vinawezekana, lakini tu kijana tu hapana, sidhani kama ni rahisi. Na kama pia ni kijana naye, kwa hivyo atakuwa ni mwingine tu shindikana. Kivembe tunasemanga
Maana ni kijana mwenye ana Ndio.
Hana ile heshima na kupunguka ya kumuona mama ya nabii ya mpenzi wake kama vile mama yake. Kwa sababu mnapounganishwa, yule mama anakuwa kama vile ni mama yako. Kwa sababu tayari kuna ile family ties, ile kwamba familia zimeunganishwa na tayari ile kuna spirit fulani yenye inaleta heshima fulani na inaleta connection fulani ambayo yani ukigeuka ama kupitiliza hapo unakuwa unafanya kitu ambacho kinaweza sababisha hata laana katika familia. So sio poa. Wenye wanatusikia kabisa, ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Unaona?
Okay.
Hiyo hapo
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa mchango wako Bwana Kinge. Acha tusikilize wengine kwa sababu naona hapa kuna wengi wanahitaji nao tuwashitue. Tumeshukuru sana. Okay, pamoja sana ndugu yangu. Ya Danoela, karibu, naona umeingia. Karibu karibu kwenye mada leo. Leo kwanza acha nianze na wewe Danoela. Nianze kwanza na wewe leo, sijui utachangia nini kwenye mada yetu ya leo. Ya leo kwenye mada yetu hapa leo kwenye kipindi chetu cha leo tuko na mada kama tatu hapa ambazo tumeziandaa, na hizo mada ni mwanamke wa mtu kumuita mwanaume wa mtu shoga. Hiyo ndo pointi yetu ya kwanza. Pointi yetu ya pili ni mama mkwe kutembea na mkwe wake, na pointi yetu ya tatu ni kupenda kukamilisha ama kupenda kutoa ushauri kwa wale ambao walikuwa wakitumatuma zile CMS ama message ama mavoice kuma grupe kuambia watu uongo eti kwamba tariki 8 mwezi wa 5 kutakuwa na giza mchana. Kwa hiyo ndio pointi zetu tatu ambazo tuko nazo leo. Juu tunapenda kwenda tunaelimisha jamii na kwa tunaenda tunasikia mashauri kutoka pande zote. Ya kwa hiyo Danoela hapa, acha tukusikie ni kipi ambacho utakwenda kuchangia kufatana na hizo pointi tafadhali. Dada Noela, pokea simu. Ya dada Noela hapa nafanana hayupo.
Acha turudi kidogo hapa, ni nani mwenye iko ya na ambaye anateza kachangia ataweza kapiga, nitampokea. Lakini kwa hivi vipengele ambavyo ama kwa haya ambayo yamekwisha changiwa na hawa ndugu zetu yanafundisha vizuri na yana maneno mazito kama gisi venye Bwana Kingi ameongea hapa. Hiyo ilikuwaga kabisa. Mtu unapotembea na mama yako mkwe ya ulikuwa ukitengwa na kijiji ama wanakijiji, wale wazee walikuwa wakikuchukua wanakupiga fimbo na wanakuweka sehemu, afu unakuwa kule kwenye hiyo sehemu ambapo watakapokuweka wanakuwa kama vile watu wanakupeleka kwenye masomo fulani ili ujifunze jinsi gani ya kuishi na watu. Ya na mchango mwingine ambao uliochangiwa na yeye na Jezi hapa na da Jezi ya alichangia kufatana na mwanamke wa mtu kumuita mme wa mtu eti ni shoga. Ya alichangia na kusema eti kwamba mara nyingi mtu akishakuwa shoga huwa homoni zake zinakuwa zinaanza kwenda zinageuka na zinakuwa zinapoteza nguvu zile za homoni za kiume na zinakuwa zinaenda zinajiregeza kuwa homoni za kike. Na ndio maana pale unakutaga hata magei kwa kutembea wanakuaga wanataka kuwa nao wanaanza tembea zile zile aina za kiana kike nini, naye unamkuta hata gay naye anakuwa anafafanya tu mikono hivi sijui nini, na hiyo inakuaga inasababisha unamkuta hata maumbili yake ile ya kianaume inakuwa inapoteza zile nguvu, na ikipoteza nguvu yeye anakuwa hana nguvu ya kuweza kumuingilia mwanamke, lakini yeye anakuwa anajisikia hamu ya kuingiliwa. Kwa hiyo gay mara nyingi sana gay ama shoga hawezi kuwa na mwanamke kwa sababu ya hizo homoni huwa zinakuwaga zimeshafyatuka. Kwa hiyo kama unamuona mwanaume bado angali na mke ama bado mke wake unamuona anatapika, anafanya nini, tumbo inavimba, manake ujue huyo amekamilika. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mchango ambao ilikuwa kaka Serginho Odia Kanda ya hapa tuko live hapa bwana kaka, tuko live. Live zetu tuko tunakuwa tunazingia ili kuangalia gisi gani ya kuwa tunaelimisha jamii, na tuko nakuwa tunahitaji watu wenye kuwa na uzoefu wa masuala fulani kipindi tukiingia live, ili wao wanachangia kwenye live zetu, wao wanachangia, tunapokea simu, unapiga simu tunakuweka ili tukusikilize ni kipi ambacho kwenye live zetu. Kwa hiyo ndio hivyo, huwa tunampatia mtu muda wa kupiga na kumsikiliza ni kipi atakacho kichangia. Kwa hiyo sisi tuko nini? Kwa hiyo leo sisi tuko nini? Tuko hewani. Tuko hewani na tunachangia hapa mada. Dada Margarita, kukuvunja mbavu na nini? Amna, leo nilikunywa tangawizi. Sasa kipindi nilianza live nilikuwa nimejaza hiki yote kichupa hiki, nilikuwa nimepiga ndimu na tangawizi. Ya, so unajua tuko na shinda shinda huko mavilioni, tuko na kwa tunakutana na watu wengi wengi. Sasa unakuta ukirudi nyumbani unakuja kwanza kutengeneza vya kutengeneza. Na ndio maana unaona hata sometime kwa kuongea tangawizi na barabara ni. Ya, kwa hiyo ndio hivyo. Naona ndugu mtazamaji, tunakwenda kumalizia live yetu hapa. Ya, panapo majaliwa tutakwenda kuwapa tena program kama kesho tutakuwa live ama kesho yake, na tutaweka vipengele ambavyo tutakwenda kuongelea juu mara nyingi tukitaka kwenda live tuko na kuwa na system ile huwa wanasema afishe. Tunafanya kwanza afishe kwenye Facebook, tunaziandika mada ambazo tutakwenda kuziongelea ili kwa wale wanaokuwa wakitufuatilia wanakwenda kuziona na wanakuwa wanajifunzia ama wanakuwa washajua mada ni ipi ambayo itakwenda kuongelewa. Kwa hiyo mtu anakuwa ashakuwa tayari hata kipindi anapiga simu ama kipindi anaingia kwenye mada anakuwa anajua ni kipi ambacho anakwenda kukichangia.
Kwa hiyo ndo hivyo ndugu mtazamaji, hapa tuko live ya hii mie live huwa nakuwaga naita hii inaitwa Live FM kwa sababu ya studioni mwetu ama studioni zetu hizi ambazo tutakwenda kuzifungua sasa hivi. Ya mara nyingi tutakuwa tukiingia live kwenye Facebook na tuna share vitu vyote kwenye nani, kwenye YouTube, na tutaangalia gisi gani uwezo utakavyokuwa. Uwezo ukienda unaturuhusu, tutaangalia gisi gani shene yetu nayo tuitafutie njia nayo ikuwe inafanya hata zile FM za mtu kuzisikiliza kwenye radio ama ndani ya gari. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, msikose kuwa mnatufuatilia. Kesho tena tutawajulisha ni kipi ambacho tutakwenda kukiongelea hapa ndani ya Vira Bondo. Chao.